Wananijua kama Mwas ama ukitaka vizuri Wycliffe. Niko hapa kuangalia mambo mawili matatu kuhusu Chelsea ama ukitaka vizuri the Blues ama Chelsea. Kila mtu anafahamu kuwa Hazard alikuja kutoka Chelsea na kila mtu anajiuliza, je, Chelsea wataweza huu msimu unaokuja? Lakini niko na jibu. Pia coaches mwenyewe alienda Sarri, sasa amejoin Juve. Hiyo si tatizo hiyo. Tumepata kijana pia kochi mdogo kutoka Derby na alikuwa pia mchezaji wa pale wa Chelsea. Kijana mwenyewe kila mtu anamfahamu, anajua anajulikana kama Lampard. Na mimi kulingana na formation yenye Lampard mwenye anaitumia inaitwa Narrow. Ni 4-1-2-1-2. Hiyo ni formation moja ngumu sana, lakini ukiangalia Chelsea huu msimu wako na vijana wadogo na ile kuilearn ni haraka sana. Sasa je, wewe mwenyewe unapofikiria kama Chelsea hawezi, Chelsea wanaweza. Kwenda kwa Hazard si tatizo. Kulikuwa na kijana mdogo ama kijana kutoka Ivory Coast African, kila mtu yamjua kama Drogba. Aliweza kusaidia Chelsea na kubeba vikombe zote pale England. Na sasa hii pia niko na uhakika kabisa Chelsea wataweza huu msimu kupata kochi mzuri, na pia pale kuna vijana wadogo sana wataweza. Kama ukiangalia last season yenyewe tulikuwa tunategemea Hazard, hiyo ni ukweli na kila mtu yafahamu hivyo. Lakini sasa huu msimu je, mimi na uhakika Chelsea tutaweza. Tuko na kijana kutoka Amerika anajulikana kama Pulisic, kila mtu yamjua, alikuwa anachezea timu ya Borussia, ameweza kujoin Chelsea. Ni kijana mdogo sana na yuweza kila kitu. Na pia kuna kijana kama Willian, ukiangalia kuna N'Golo Kante pale katikati, ni watu wazuri kabisa. Je, ukiangalia kama timu ya Arsenal huu msimu wajaweza kununua mtu yote, waliweza kumaliza wakiwa namba 6 msimu ulioisha. Kusema ukweli, nikiweza kuanganisha timu inaweza leta tatizo pale sana sasa hii huu msimu unaokuja, kuna Liverpool, kuna Man City. Hao wote ni wazuri kabisa. Ukiona wafansi wao ama wadau wao wameweza kuchimba ndani na kutoa pesa kuwanunua wachezaji wazuri ndio wafanye ile timu ikuwe strong. Lakini ukiangalia historia ya Man City ni ndogo sana, unaweza iongea kwa takriban dakika 5 historia yao ishaisha, lakini hayo ni ya kitambo. Kwa sababu ukiangalia mara yao ya kwanza kubeba walikuwa wamekaa miaka 45 ndio wakabeba kile kikombe. Kwa si tatizo. Lakini sasa hivi ukiangalia wako na kochi mzuri kabisa duniani na sasa hivi wanafanya vizuri kabisa. Lakini sasa je, huu msimu unaokuja wataweza kumaintain? Kwa sababu mtu mwenye mimi na hakika kabisa aliweza kumaintain na kila mtu amjua alikuwa ni Ferguson. Aliweza kubeba vikombe vitatu zikifuatana, misimu mitatu zikifuatana na kila mtu ajua hivyo. Lakini sasa hii mpira umebadilika. Wadau wameweza kuchimba na kununua wachezaji wazuri kabisa. Na ndio maana unaona sasa hii Man U mali wako sasa hii huwezi walinganisha na kitambo. Tukirudi pale kwa Chelsea, ukiangalia coach Lampard, yeye ndiye amefunga mabao mengi pale Chelsea. Mabao 140 na kitu, kila mtu ajua hivyo. Na sasa hii mimi na uhakika huu msimu lazima Chelsea watafanya mambo. Na je, wewe unajiuliza huko mtaa kila mtu auliza vipi Arsenal na ndo wao walimaliza namba 6, hawajabeba, hawajanunua mtu yote yule. Je, wataweza? Mimi kwa maoni yangu kwa hii top 4 naweza sema mtu anaweza kuwa top 4 kwangu ni Liverpool, Man City, Chelsea, kati ya Tottenham na Man U pale wanaweza ng'ang'ania namba 4 hapo hivyo. Lakini je, wacha tungoje msimu uje ama msimu uanze tujue je nani atakuwa pale. Lakini kwa maoni yangu hivyo ndivyo ilivyo. Mi wenyu Wycliffe ama Mwas.